Kwenye maisha kuna kipindi na majira ambayo yatafika utalazimika kubadilisha kiwango. Wakati mwingine itakuwa ni kiwango chako cha kifedha, kiwango cha kazi, cha cheo, au hata kiwango cha majukumu wakati mwingine. Na moja ya changamoto kubwa sana ambayo utakutana nayo ni namna ya kubadilisha vitu unavyofanya, watu unaokutana nao na muda unavyoutumia kwenye maisha yako. Kwa sababu kwenye kila kiwango utakachokwenda kitakulazimu kuishi kwa namna tofauti na ulivyokuwa unaishi mwanzoni. Sasa kuna majira yanaitwa majira ya kuinuliwa au majira ya kuinuka. Unapoanza majira ya kuinuka, kuna vitu ambavyo lazima vitabadilika kabisa kwenye maisha yako. Na viko vitu vinne. Usipokuwa tayari kuvibadilisha vitu hivi au kuviwekea msisitizo, utajikuta unapanda lakini unarudi tena chini. Cha kwanza, lazima uwe tayari kuachana na baadhi ya watu. Yaani ukweli ambao huwezi kupingika ni kwamba kuna level, kuna kiwango ukiamua kwenda, lazima kuna watu utaachana nao. Si kwa sababu hauwapendi, si kwa sababu hauwajali au hauwathamini tena, ila mazingira ya kuinuka kwako yatakulazimu ratiba zako kubadilika. Kwa kuna watu hautaonana nao tena kama ulivyozoea. Kuna watu hamtazungumza mara nyingi zaidi kama ulivyozoea. Kuna watu hamtapigiana simu kama mlivyozoea. Si kwa sababu unawapuuza, wala si kwa sababu unajidai kwa kipindi hicho, ila ni kwa sababu ya mazingira jinsi yalivyo. Unajua ni kama vile ukipanda ndege. Ndege inapoanza kupaa, maana yake inaanza kubadilisha viwango kama kwenye maisha. Kuna height ndogo tu ukianza kupanda juu, utaona simu haipatikani tena. Kwa hiyo huwezi kuchati na watu tena, huwezi kupigana nao simu tena, unless labda ziwe zile ndege ambazo unapata labda wifi, na zenyewe pia zinakuwa na limitations fulani. Kwa maana yake ni kwamba kumbe mtu anapobadilika kwenye maisha, kuna wakati hataweza kupatikana, na ni jambo la kawaida. Ni kama ambavyo askari anaenda kutafuta cheo, anaenda kusomea labda cheo kingine, atapelekwa kwenye kozi, unakuta wakati mwingine simu hazitapatikana, hapatikani, lakini akirudi ndo anarudi na nyota, anarudi na cheo kingine. Kwa nini? Ndivyo maisha yalivyo. Kuna watu utalazimika kuachana, uwe tayari unapoanza kuinuka, kuna watu huwezi kuendelea kuwang'ang'ania. Huwa nasema kwamba unajua ukisafiri na gari la kawaida au basi, unaweza ukapakia mpaka bata, ukapakia mpaka kuku, ukapakia hata mbuzi, kwa sababu hakuna masharti. Lakini unapoanza kupanda kiwango cha juu, unapanda ndege, kuna mizigo atakwambia huwezi kuingia nayo ndani, hii lazima uiweke nje, mikubwa zaidi. Lakini kuna mizigo atakwambia kuna vitu huwezi ukapanda navyo kabisa. Huwezi ukachukua bata wako kule ukaenda nao pale ukapanda naye. Kwa nini? Kwa sababu ni masharti ya unapopanda juu kuna vitu lazima uviache kwenye maisha, na ndivyo ilivyo. Kwa hiyo utaacha watu, utaacha tabia na vitu unafanya, utaacha kutembelea baadhi ya maeneo. Cha pili, kuna nguvu kubwa utahitaji kuitumia katika hayo majira ya kuinuliwa kwako kuliko wa zamani. Ndio maana wanasema kipindi ambacho ndege inatumia mafuta mengi zaidi ni kipindi inapoacha ardhi, wanaita take off, inapoanza kupanda kuacha ardhi kwenda juu. Na hivyo hivyo ukigundua kipindi hiko ni cha kuinuliwa, weka nguvu mara mbili zaidi. Kwa kama una kitu unakifanya, kipaji, biashara, weka nguvu kubwa zaidi kuliko ulivyokuwa unaweka zamani. Kwa sababu kipindi cha kuinuliwa kwako ndio kipindi ambacho utahitaji kutumia nguvu kubwa zaidi. Ukizubaa hapo, maana yake utashindwa kupanda juu. Utajikuta umerudi tena chini au umedumaa. Cha tatu, kuna watu wataanza kukuchukia bila sababu. Kipindi unachoanza kupanda juu, hey my friend, kuna watu wataanza kukuchukia bila sababu. Si kwa sababu umewadhuru, wala si kwa sababu umechukua nafasi yao, ila ni kwa sababu walikuwa wanajihesabia mtakuwa sawa kwa muda mrefu. Ghafla wanaanza kuona wewe hauko kama wao. Wanaanza kuona maisha yako yamebadilika. Wanaanza kuona heshima yako imebadilika. Wanaanza kuona nafasi yako imebadilika. Kwa ghafla wataanza kuchukia tu for no reason. Wataanza kuchukia unavyovaa, wataanza kuchukia unavyoongea, wataanza kuchukia unavyofanya. Ni kwa sababu tu ya viwango vimebadilika. Siku zote kumbuka, moja ya gharama ya kuwa juu zaidi ya wengine ni kuchukiwa na watu ambao hata huwajui na wala hauna madhara kwao, ila ni kwa sababu tu kuna ile wivu wa kibinadamu kwamba kwa nini uwe wewe na wasio wao. Cha mwisho, unapoanza kuinuka, kuna mambo lazima uyakabili bila hofu yoyote. Yaani kuna vitu ambavyo usipovikabili huwezi kuinuka tena. Ina maana kuna watu lazima uwakabili uwaambie hapana. Kuna watu lazima uwakabili waombe kitu fulani. Kuna vitu itabidi ukabiliane navyo viache. Kuna mikataba utavunja.
Kuna maeneo itabidi ulazimike kwenda hata kama mwanzoni ulikuwa una hofu. Kuna vitu utajaribu kuvifanya ambavyo mwanzoni ulikuwa unavifanya. Kwa namna nyingine ni kwamba kuna aina za hofu ambazo lazima uzikabili ili uende juu zaidi kuliko ulivyo sasa hivi. Ukiziendekeza hizo hofu, ukiendelea kuzikumbatia, manake maisha yako yatakuwa ni magumu sana. Kwa kuna aina ya hofu lazima uikabili. Unapotaka kuinuka ni tofauti sana na unapokuwa mtu wa kawaida. Hivi vitu vinne lazima uvishughulikie. Sijajua wewe sasa hivi kwenye maisha yako ni vipi katika nilivyovitaja ambavyo unahitaji kufanyia kazi kwa haraka ili uende kule unakokwenda. Ningependa pia kusikia kutoka kwako. Unaweza ukajifunza zaidi kupitia YouTube, Facebook, Instagram na TikTok kwa jina la Joel Nanauka, na utapata maarifa mengi zaidi. See you at the top.